Maisha, tujue uhai pia una thamani na ni neema miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah mtukufu ametuneemesha. La tahzan wabtasim li hayatik, usihuzunike bali endelea kuyafurahia maisha yako kwa hali yoyote utakayokuwa nayo. Ibtasim liannaka rabbun tad'uhu wa ta'budu, tad'uhu wa ta'budu, tabasamu kwa sababu wewe unamwona ambaye unamuomba na unamwabudu. Faghairuka yasjudu lilqabri, kuna watu ambao hawamjui Allah mtukufu na wanafanya ibada ya kusujudia makaburi na wengine wanafanya ibada za kishetani, lakini wewe umejaliwa na Allah mtukufu kujua yeye ndio anastahili kuabudiwa, unamuomba na unamwabudu yeye. Hali hii ifurahie. Wapo watu ambao hawajui kabisa hili katika maisha yao na umepotea. La tahzan wabtasim lihayatik, usihuzunike bali yafurahie maisha yako. Idhhabu lilmustashfa litarifa ni'mata alafiya, ukitaka kujua neema ya afya aliyokupa Allah mtukufu, nenda mahospitalini. Na ndio maana tunafundishwa sisi tuwatembelee wagonjwa. Utakapokwenda hospitalini kuna mambo utakayojifunza, kuna ibra utaipata. Pengine utakwenda unachechemea na mguu wako, una maumivu ya kichwa, una maumivu ya mgongo. Utawakuta watu ambao pengine wana mwaka mzima hawajitambui, haja kubwa na ndogo pale pale, hawajui chochote kinachoendelea katika dunia. Hapo utajua kwamba wewe bado una neema. Miongoni mwa neema kubwa alizokuneemesha Allah mtukufu ni ile siha na uwezo wa kutembea kutumia miguu yako, na bado una akili timamu. Idhhabu lisijni litarifa ni'mata alhurriya, ili usiweze kuhuzunika, tenga muda, weka utaratibu wa kwenda magerezani kuwatembelea watu ambao hawapo huru, wamefungwa. Wewe pale pale haraka utajua neema ya kuwa huru. Ile mtu kuwa huru tu kufanya anachotaka kukifanya, hiyo ni neema, na hawezi kujua kama ni neema mpaka ikose neema hiyo, ama aende gerezani ndio atajua kwamba ala, ule uhuru aliokuwa nao kumbe ni neema katika neema zake Allah mtukufu. La tahzan wabtasim lihayatik, usihuzunike katika maisha yako, yafurahie maisha yako. Idhhabu lilqubur litarifa ni'mata alhaya, nenda katika makaburi, kayazuru makaburi. Tunafundishwa sisi kutembelea makaburini. Ukifika katika makaburi, bila shaka utajua neema ya uhai, ile kuwa hai tu unapumua. Ukifika makaburini ndio utajua kwamba neema hiyo ni neema kubwa miongoni mwa neema kubwa alizokuneemesha Allah mtukufu. Hunaka amwat, huko kuna watu waliokufa ambao wamezikwa na vazi moja, vazi ambalo hawalibadilishi kiangazi wala masika, si wakati wa joto wala baridi, si wakati wa jua wala mvua. Hali hiyo wanapambana nayo. Utakapokwenda ukayafikiria haya, utarudi na utamshukuru Allah mtukufu kwa kule kujalia tu kuwa hai, hata kama siku hiyo pengine imepita umekula mara moja, bado utamshukuru Allah mtukufu kwa kujalia tu kuwa hai. Anayekula mara mbili kwa siku asihuzunike kwa kuwafikiria wanakula mara tatu. Atambue kwamba kuna wengine wanapata chakula mara moja kwa siku. Mtu anajiwekea utaratibu yeye na familia yake kutokana na ugumu na hali ngumu ya maisha, anakula saa 9 mpaka kesho saa 9. Na huyo anayekula mara moja kwa siku pia vile vile asihuzunike, amwangalie mtu wa chini yake zaidi. Kuna watu wanaamka hawajui watakula nini. Kuna watu wanaamka hawajui siku hiyo watakula nini, hawana kazi, hawana chochote, hawana fikra yoyote, anaishi maisha ya kubahatisha, hajui ataishije. Kwa wewe angalau umejaliwa na Allah mtukufu kupata riziki ya mara moja, usihuzunike, bali afurahie maisha yako. Awali nimesema kwamba kuna watu leo hii wako tayari kutoa nafsi za watu ili waweze Pata